Siku moja mwanaume alienda msituni na kuweka mtego, akitumaini kuwa mnyama ataangukia humo ili aweze kumla. Aliporudi kuangalia mtego wake, alikuta fisi ameangukia humo, macho yake yakiwa mekundu na meno yakiwa yamenyanyuka kwa hasira. Fisi alipomwona mwanaume, akamwita na kusema, "E mtu mwema, tafadhali nisaidie, nitoe kwenye huu mtego nami nitakulipa." Mwanaume akauliza, "Nitakuachilia, si utatoroka tu na kunikimbia?" Fisi akajibu, "Sina nguvu hata kidogo za kukukimbia, miguu yangu imepooza kutokana na baridi kali ya usiku uliopita." Mwanaume akauliza tena, "Na ni zawadi gani unaweza kunipa?" Fisi akamjibu, "Jambo rahisi kabisa ni mimi kwenda kuishi nawe na kukulindia nyumba. Tazama, hakuna mwizi atakayekaribia nikiwa hapo." Mwanaume alikubali na akaanza kumtoa fisi kwenye mtego. Baada ya kumtoa akasema, "Sawa, twende." Lakini fisi akasema, "Miguu yangu ni dhaifu sana, nibebe mgongoni unipeleke nyumbani." Mwanaume akambeba fisi mabegani mwake na akaanza safari ya kurudi nyumbani. Njiani alikutana na mtu mwingine aliyemuuliza, "Je, unajua unachobeba?" Mwanaume akajibu, "Ninambeba mtumishi wangu mgonjwa." Mtu yule mwingine akamwambia, "Ninajua huo ni fisi. Ameanza lini kuwa mtumishi wako?" Fisi akamuuliza yule mwanaume aliyembeba, "Mtu huyo anasema nini?" Mwanaume akajibu, "Anasema ninambeba fisi ambaye atanila." Fisi akamwambia, "Usiamini kila kitu ambacho watu wanasema." Baada ya muda, mwanaume akasema, "Nimechoka, shuka chini utembee mwenyewe." Lakini fisi akajibu, "Ngoja kwanza nipate joto, kisha nitakutafuna." Walipokuwa wakibishana, panya aliyekuwa karibu aliwasikia na akawauliza, "Mnagombania nini nyinyi wawili?" Fisi akajibu, "Mtu huyu ni mkatili, aliweka mtego na nikaangukia humo. Baridi kali ilinifanya nishindwe kutembea. Aliponitoa aliahidi kunipeleka nyumbani kwake, lakini sasa anataka kuniweka chini kabla sijapona kabisa. Lazima amegundua kuwa nikishapona nitamla." Panya akasema, "Hakuna haja ya kugombana, nipelekeni kwenye mtego huyo nione jinsi unavyofanya kazi ili niwasaidie kutatua tatizo hili." Panya, fisi na yule mwanaume wakaenda hadi mahali mtego ulikokuwa. Panya akamwambia mwanaume, "Wewe tenga tena huu mtego ili nione unavyofanya kazi." Mwanaume alipomaliza kuweka tena, panya akamwambia fisi, "Sasa wewe fisi, ingiza kichwa chako kwenye mtego ili nione jinsi ulivyokuwa umenaswa." Mara tu fisi alipokanyanga kwenye mtego, ulijifunga shingoni mwake, macho yake yakageuka mekundu na meno yake yakatweta kwa uchungu. Panya akasema, "Tatizo lako umelitatua mwenyewe. We ni mjuzi wa hila tu, lakini huna hekima ya kweli." Mwanaume alipoona kilichotokea, akamgeukia panya na kusema, "Umeniokoa dhidi ya mnyama huyu mwovu, nikupe zawadi gani?" Panya akajibu, "Kabla hunijali zawadi, hakikisha unamuua mnyama huyu mbaya." Mwanaume akachukua panga lake na kumpiga fisi, akamuua. Baada ya hapo, akauweka mtego wake tena, akimsubiri mnyama mwingine kunaswa. Kisha akamuuliza panya, "Sasa niambie nikupe zawadi gani?" Panya akajibu, "Nitie ndani ya mfuko wako na unichukue nyumbani tuishi pamoja." Mwanaume akamweka panya kwenye mfuko wake na akampeleka nyumbani. Alipofika alimlisha panya, naye akaanza kula mabaki yote yaliyokuwa yametapaka ndani ya nyumba. Kadri muda ulivyopita, panya alijisikia huru nyumbani, akanenepa na kuzaa watoto wengi. Panya wakazidi kuongezeka, wakajaza nyumba nzima. Hatimaye wakaanza kula vitu vya ndani, mashuka, nguo za wanawake na vitu vingine vingi. Mwanaume aliyekuwa amemkaribisha panya sasa alijuta. Panya huyo aliniokoa dhidi ya fisi, alifikiria, lakini watoto wake wamenizidi, wanakimbia kila mahali, wanakula kila kitu, wananifanya niishi kwa mateso. Wakati huo ndipo alitambua kuwa alifanya kosa kubwa, akaamua kuwafukuza panya wote toka nyumbani kwake milele. Na ndiyo maana siku hizi panya hawahesabiwi tena kuwa wanyama wa kufugwa. Asante sana kwa kutusikiliza. Msisahau kufinya subscribe, comment na like hapo hapo. Kulikuwa na mwanaume maskini aliyekuwa alijipatia riziki yake kwa kubeba mzigo mizito kiasi cha kupewa jina la mbebaji. Siku moja akiwa njiani amebeba mzigo mizito, alichoka, akaweka mzigo wake chini na kuketi kupumzika. Alipoketi hapo, alisinzia na kuota ndoto. Katika ndoto yake alirudia maisha yake jinsi alivyokuwa akifanya kazi bila kupumzika, lakini hakuwa na chochote cha maana alichokuwa nacho. Alipokuwa akitafakari hayo, ghafla kijana mmoja alijitokeza kwake na kumwambia, "Nimesikia malalamiko yako na kuona mateso yako, umeteseka sana. Niambie kitu unachotaka, nitakupa." Yule mwanaume akiwa amechoshwa na umaskini wake alijibu bila kufikiria sana, Bwana wangu, nakuomba kila kitu nitakachogusa kigeuke kuwa dhahabu. Yule kijana alimjibu, nilidhani utanitaka kitu chenye maana, lakini kwa kuwa hiyo ndiyo tamaa yako, basi na iwe hivyo. Mara baada ya kusema hivyo, kijana huyo akatoweka. Mwanaume huyo akitaka kuthibitisha maneno ya kijana yule, alichukua fimbo yake ya kubebea mzigo na mara moja ikageuka kuwa dhahabu. Aliangalia mzigo yake mingine na kuona kuwa kila kitu kilikuwa kimegeuka dhahabu safi. Kwa furaha kubwa, mwanaume huyo aliruka juu akisema, sitawahi tena kufanya kazi. Kuanzia sasa nitakula ninachotaka, nitakunywa divai ninayotaka, hasa asali. Umaskini umekwisha kwangu, sitawahi tena kunywa maji ya kawaida. Baada ya muda, aliamua kula chakula kidogo alichokuwa amebeba kuaga maisha ya shida. Lakini alipochukua kiazi kitamu ili atafune, kiligeuka kuwa dhahabu. Akiwa na kiu, alitaka kunywa maji, lakini hata maji yalikuwa yamegeuka kuwa dhahabu. Mwanaume huyo akashangaa na kusema, nitafanya nini sasa? Je, mtu anaweza kuishi kwa mawe? Chakula changu kinageuka kuwa mawe, maji yangu yanakuwa dhahabu. Hii ni laana. Laiti ningempata yule kijana tena nimrudishie dhahabu yote hii ili anirudishie viazi na maji yangu niliyodharau. Nimekuwa kama yule mtu aliyemwona kondo dume akicheza, akatupa nguo yake na kubaki uchi. Ni ujinga gani huu wa kutamani mali? Hii si baraka, ni jinamizi. Alipokuwa bado katika hali hiyo ya wasiwasi, akitafuta suluhisho, ghafla aliamka na kugundua kuwa yote yalikuwa ndoto. Akiwa amejaa faraja, alisema, nina bahati kubwa, yale yote yalikuwa ndoto tu. Mungu ni mkuu, sitamani tena vitu ambavyo siwezi kuvipata. Kuanzia sasa, nitatosheka na kidogo nilicho nacho. Asante sana kwa kutusikiliza. Msisahau kufinya subscribe na like hapo hapo.